Bwana Yesu asifiwe. Basi mchana wa leo neno letu linasema kwamba kuchagua, kufanya chaguzi, unachagua leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka leo tuchague. Yeye alituumba kwa mfano wake, akatuweka hapa duniani tuishi. Lakini Mungu ametupatia namna ya kuishi. Kila mtu anaishi anavyotaka yeye katika hii dunia. Amechagua kuishi jinsi anavyotaka yeye. Amina. Hata kwenye familia, mtoto anapokuwa tayari amefikisha, anapokuwa bado mdogo, anakuwa bado anaangaliwa na baba yake na mama yake, wazazi wote, familia kwa ujumla wanakuwa wanamwangalia. Lakini anapokuwa amekwisha fikisha miaka 18, 20 na kuendelea, tayari anaanza kuchagua namna mwenyewe ya kuishi. Sasa wazazi wanaweza kuwa wanamfuata, wanamuonya, wanamuelekeza namna ya kuishi katika hii dunia, lakini mara nyingi amemwachia yeye afanyeje? Achague. Inafika mahali anachagua yeye mwenyewe namna ya kuishi. Kwa hiyo na sisi Mungu ametuweka hapa, tupo kama watoto wa Mungu. Amen. Sasa inatakiwa leo tuchague. Mungu anataka tuchague njia ipi hasa inayotufaa, ni njia ipi hasa inayokufaa wewe na njia ipi inayokufaa kuiendea, kwamba unaona ukienda huku ni sahihi au nikienda huku ni sahihi. Kwa hiyo amekuachia wewe uchague. Uko njia panda. Sema niko njia panda. Sema niko njia panda. Niko njia panda. Okay, utachagua kwenda kushoto au kulia, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tukasome katika kitabu cha Samani, Luka 16. Yesu akiwa na wanafunzi wake akawapatia mfano. Yesu akawaambia kwa mfano, kulikuwepo na mtu mmoja tajiri na maskini aitwaye Lazaro. Huyu tajiri alikuwa akivaa mavazi mazuri, nguo zake za rangi ya zambarau. Tajiri alijishibisha kwa unono wao, fedha zake alizokuwa akipata. Tajiri aliishi maisha mazuri, lakini maskini Lazaro alikuwa akienda kwa yule tajiri kwenda kupata angalau kitu chochote. Sikiliza neno linavyosema. Yule maskini alikuwa na vidonda, umbwa alikuwa akilamba vidonda vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akatamani hata kushibishwa kwa makombo yanayodondoka mezani, maana alikuwa na uhitaji kiasi gani? Alikuwa na kitu chochote, mpaka mtu anatamani kula hadi makombo yanayodondoka mezani. Tajiri nadhani alikuwa hatoi msaada wote kwa huyo maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Japokuwa alikuwa akiingia ndani mwake au alikuwa akimpita getini, lakini tajiri alikuwa hatoi msaada wowote, japokuwa alikuwa na vitu vingi sana. Neno la Mungu linasema yule tajiri akafa. Yule tajiri kwanza, Lazaro kwanza akafa. Baada ya Lazaro kufa, tajiri naye akafa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya tajiri naye kufa, anafika kule anamuona yule maskini Lazaro akiwa katika kifua cha Ibrahim. Ina maana aliinua macho kwa mbali akaona, yule si Lazaro, maana alimjua. Alipomjua kwamba yule ni Lazaro na yuko kifuani kwa Ibrahim, anafarijiwa yeye pale, na yeye akaanza kulia pale, akaanza kulalamika, maana mateso anayopata huku ni makali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye tajiri alipata mema katika wema wa mali alizokuwa nazo, na huyu maskini alipata mapito makubwa ambayo katika umaskini ambao alikuwa nao alikuwa akipitia hali ngumu ya uhitaji. Lakini neno la Mungu linasema kwamba kuwahubiri maskini habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema nimekuja kuhubiri maskini habari nini? Habari njema. Ni Yesu Kristo anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna aendaye kwa Baba ila kupitia kwangu mimi. Biblia haisemi kwamba hakuna mtu aenda kwa Baba kwa kupitia mali zake alizonazo au mali za baba yake au mali za mama yake au mali za kuchuma yeye mwenyewe. Hapana. Neno la Mungu linasema kwamba hakuna aendaye mbinguni ila kwa mimi. Njia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Amen. Biblia inasema yeye Mungu mwenyewe akamtoa Yesu Kristo kuwa sadaka kwetu. Alipomtoa kuwa sadaka, kwa maana hiyo anakuja kuwanunulia watu, kumnunulia Mungu watu mataifa kuwa wana. Tunazaliwa kwa damu ya Yesu Kristo, tunafanywa kuwa wana, wana wa Mungu. Usiingie kanisani kwa sababu tu mimi kwa sababu rafiki yangu anasali pale kanisa lile pale, ngoja mimi nenda mle. Rafiki yangu nataka nikwambie leo, nafasi ya kuchagua ni leo. Hakuna saa nyingine ambayo utakayochagua. Hakuna muda mwingine utakaoona kwamba mimi labda nichague kesho. Hapana, siku zimeishaisha na saa imeishaisha. Saa ulionayo ni leo na ni sasa hivi. Ufanye maamuzi yaliyo magumu ndani ya moyo wako. Usijivunie ujana ulionao na nguvu ulizonazo ukasema kwamba mimi bado ni kijana, nataka kwanza niendelee kuponda mali. Kama tajiri alivyokuwa akiponda mali, yamkini Lazaro naye alikuwa akipeleka pale neno la Mungu akimshuhudia habari njema za ufalme wa Mungu, akawa anakataa, lakini ghafla anakuja kuinua macho yake, anamuona kwa mbali. Chukua mfano, hebu inua macho yako, unatazama mtu labda alikuwa ni maskini kabisa wa kutupwa, mara ghafla unamuona yuko kwenye gari kubwa zuri. Hivyo utaanza kutafakari nini? Yaani amekuzidi hata wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuachilia ufalme wenye nguvu ndani yetu, ametuachilia zawadi ambayo haina kipimo, haipimiki kwa macho ya kibinadamu. Unaweza ukadharauliwa leo ukaonekana huna kitu, unaweza ukaonekana tu uvaji wako ni wa kishamba, kwa sababu wewe uvai sawa sana dunia hii, umevaa milegezo sijui nini, sijui umenyoa namna gani, wewe uendi sawa sana wao, wanakuona wewe ni mshamba. Lakini nataka nikwambie kwamba wewe sio mshamba wala upotezi muda. Utakapomkubali Yesu Kristo leo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye Yesu ataingia ndani ya maisha yako na kuanza kutengeneza vile vilivyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mzuri, kuna wakati sasa hivi wanataka kuboresha miundombinu, labda wanataka kuboresha meli. Zile meli zilikuwepo tangia awali, lakini sasa zimeharibika, zimepaki. Na sasa wanaingia kutengeneza mikataba, wanasaini mikataba kwa ajili ya kutengeneza meli zianze kubeba tena abiria. Na wewe ni hivyo hivyo, umezaliwa katika mwili. Adamu ameshakosea hapo Eden mara ya kwanza. Baba Adamu amekosea pamoja na Hawa amekosea. Lakini sasa Yesu Kristo na Mungu anaona nani sasa nitakayemtuma aweze kutengeneza. Na maana Mungu anatafuta ushirika pamoja na mwanadamu. Anaionea ile roho yake ambayo iko ndani yako, ile roho anaitafuta, ile pumzi iliyo hai. Biblia inasema hivi, akamuumba mtu akampulizia nafsi iliyo hai. Ile nafsi iliyo hai hiyo ndio unaitabisha wewe kwa mwili wako, wala hautaenda kuchoma mwili wako, kwa sababu mwili unazikwa, roho inatoka, na ile roho ndio itaenda kusimama kutoa hesabu zako. Hiyo roho ndio itasimama mbele za Mungu kusimulia jinsi ulivyoishi duniani. Je, uliishije? Uliingia kanisani ukawa ni mzinzi, uliingia kanisani ukawa bado unavuta sigara, uliingia kanisani lakini mambo yako yakawa yaeleweke. Inaleta pale picha na taswira. Kwa sababu gani? Wengi wameingia kwenye dini wamejificha huko, lakini vitu wanavyovifanya sio vizuri. Nataka nikwambie mfano wa Yesu Kristo alipokuwa akimtolea tajiri na masikini, ya kwamba angalieni, angalieni jamani, siku zinakuja ambazo hautakuwa na muda tena wa kutubu. Maana alitamani kutubu lakini ikashindikana. Anawaambia, hebu mtume huyo Lazaro basi achovye ncha kidole chake kwenye maji aje auburudishe ulimi wangu. Sikiliza nikwambie jirani yangu, nataka nikwambie mtumishi mwenzangu, nataka nikwambie kijana mwenzangu, nataka nikwambie mama, ya kwamba ncha ya kidole haiwezi kuburudisha ulimi wako. Yesu anasema mimi ni maji yaliyo hai. Ukimpata Yesu Kristo ndani yako, rafiki yangu, hautatamani tena maji ya kidole. Yesu Kristo ataburudisha mwili yako, ataburudisha na nafsi yako. Mchana wa leo nataka nikwambie kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Sio vitambaa vinavyotupatia uzima, sio maji ya upako yanayotupatia uzima, sio mafuta ya upako yanayotupatia uzima. Nilikuwa najiuliza swali moja na sikupata majibu. Mtu anaambiwa njoo chukua mafuta ya upako na upake labda kwenye mwili au sijui unywe. Haiwezi kuponya mwili, maana hayo umechukua umepaka kwenye ngozi. Kwa yanaponya mwili hapo ulipo unaumwa malaria, magonjwa mengine ambayo yameshindwa kutibika, ungechukua tu ukapaka mafuta mengine na ukapata. Lakini kwa unaenda hospitali kwenda kupimwa, kwa unaenda kupatiwa vidonge, kwa sababu hayo hayaponyi, hayana uzima ndani yake, na hata mafuta ya upako hayana uzima ndani yake. Leo nataka nikwambie kwamba yuko mwenye mafuta yaliyo hai. Ukimpata huyo Yesu Kristo ndani yako, kijana mwenzangu, utapendeza, utakuwa unamelemeta, hautaonekana mchakavu tena. Ndio maana tumesimama mahali hapa mchana wa leo. Mungu amekuletea habari njema za ufalme wake, uweze kugeuka na kutubu. Tubu jamaa yangu, tubu ndugu yangu, maana maisha yaliyobakia ni kidogo sana. Usione kwamba bado unao muda ndani yako. Jichunguze saa hii. Utakapokufa sasa hivi, hatuombei ufe, lakini utakapokufa saa hii, je, nafsi yako unaiona ikiwa wapi? Unajiona ukiwa wapi? Utakuwa umebakia njia panda tu, au utakuwa umeelekea kushoto, au utakuwa umeelekea kulia? Na kuomba leo uchague, na kuomba leo uchague. Wewe unatamani kuwa Daudi, lakini huwezi kuwa Daudi. Unatamani kuwa mtumishi mkubwa, lakini huwezi kuwa. Kwa sababu gani? Wewe umeingia ndani ya dini, hujaingia ndani ya Kristo. Yesu ndio anafanya kuwa watumishi. Akakutana na wale wanafunzi wakiwa wanavua samaki, akawaambia nifuateni. Akaenda akawatengeneza, vikawa vyombo safi, vikawa vyombo vya injili. Na hata wewe mchana wa leo Yesu anatembea mahali hapa, anakuomba sasa umfuate, uwe chombo cha injili, Usitamani tu kuwa chombo cha injili. Bado Yesu hajaingia ndani. Akiingia ndani Yesu anafanya badiliko la kweli, anafanya badiliko la roho, anafanya badiliko la mwili. Tutakuona unabadilika ndani, kisha tutakuona unakuja unabadilika na nje. Mavazi yako utabadilika, kutembea kwako utabadilika. Sio unasema kwamba mimi nimeokoka, afu mavazi unayovaa yani hauelekei kuwa kama mtu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana niongee na vijana, kwa sababu vijana shetani anawatumia sana. Shetani anatutumia sana sana, sio kidogo sana. Anakudanganya, anakuwekea akiba ya hasira ya Bwana. Siku hiyo hautakuwa na cha kujitetea, maana umeingia kila kanisa unasema naenda kusali, hujataka kutubu dhambi zako. Mchana wa leo tunaachilia neno hili la uzima ndani yako likapita na kutengeneza, kama jinsi huyu Bwana alivyolia, alitamani ndugu zake wasikie habari njema. Sikia, nataka nikwambie kwamba lakini muda ulikuwa umeshaisha. Usifanye uchaguzi ukiwa kitandani unagaragara. Mungu yeye ni kama, yeye si kama mtu au si kama mwanadamu, hawezi kuchukua kilichokufa kilichooza. Unajua mwanadamu saa zingine anaweza akajichukulia kuku yake, anaona inagaragara hapo, anaamka asubuhi anakuta kwenye banda kuku wake amekufa, yule mkubwa aliyekuwa anampenda anamchukua anamchinja, anaenda kufanya, anatoa kitoweo, wao anambanika, anasema mbanikeni tu, ana shida. Mungu hayuko hivyo. Mimi naweza nikaenda sokoni pale nikachagua samaki, nikaambiwa tu hizi ni za leo leo, chukua tu. Kumbe ni samaki zimekaa muda mrefu na zimeoza. Nachukua naenda kupicha nyumbani, samaki imeoza. Mungu anafanya uchaguzi, anakutaka kijana mchana wa leo unyenyuke ukiwa na nguvu, maana Biblia inasema kwamba Mungu anawapenda vijana, na tena inasema kwamba fahari ya kijana ni nguvu zake. Ukishapita muda wako ndugu yangu, utabaki na kulia na kusaga meno, utasema ningelijua ningeokoka saa hii, lakini muda utakuwa umekwisha kupita. Saa hii ndio ya kwako. Mara nyingi wanapenda kuambia watu kwamba muda ulionao huu, saa hii, sasa hivi, sekunde hii ni ya kwako. Sekunde moja ijayo sio ya kwako, hiyo ni ya Mungu. Usimpangie Mungu kwamba mimi nitatubu kesho. Tubu leo. Familia yako wamehitaji uinuliwe. Familia yako inahitaji wewe uinuke. Hawajui msaada unatoka wapi, lakini ukimpata Mungu ndani yako, familia yako itainuka. Mapepo yametesa familia. Tunatoka familia tofauti tofauti, tunapata tu ile neema ya mtu mmoja mmoja kumwamini Yesu Kristo na kuokoka, lakini familia nyingi unakuta ziko kwenye giza bado. Je, ni nani anayekwenda kuikomboa familia yako? Siku moja nikasema kule kwamba Gideoni akamjengea Bwana madhabahu ya kwake, lakini Bwana akasema angusha ashera za baba yako kwanza. Leo ni lazima uviache vitu vya kwenye ukoo wako, usitembee na mazoea mbele za Mungu. Angusha vitu vya kwenye ukoo wako, acha madawa ya kienyeji, acha kupatana na waganga wa kienyeji, achana na uchawi, achana na ushirikina wa kila aina unaofanya. Wako wanafunzi hapa wanasoma, lakini sasa maisha yao wakiangalia, wakipata picha hawaoni mpenyo. Saa zingine anakaa anasema, masomo mbona ni magumu? Nataka nikwambie kwamba mama, masomo sio magumu. Hujajua mwenye masomo ni nani. Yesu Kristo ukimpata mchana wa leo atakusaidia, atakufungua. Chagua fungu lililo jema leo, mchana wa leo huu, chagua fungu lililo jema. Mkatae shetani pamoja na kazi zake zote, ambatana na Yesu Kristo. Cheki kijana Daudi ambaye napenda kumtolea mfano mchana wa leo. Daudi alikuwa mchunga kondoo, kijana tu hajulikani, anadharauliwa, ndugu zake wanamuona tu labda, unajua sisi kwetu kuna ng'ombe, unajua ukiwa mchunga ng'ombe unadharauliwa, yani wewe hata kuoga inakuwa ni kasheshe. Nguo zenyewe unazo kunazo machungani, hizo ndio za kwanza za mtaani, maana unaenda mchana unarudi jioni, utabadilisha saa ngapi? Ufike ukamue maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Muda umeishaisha, unaoga unatulia nyumbani. Daudi akiwa kule machungani, Samueli anatumwa kwao kwenda kumpaka mafuta Daudi. Wanakuja wanawekwa pale watu wenye heshima, kwamba wanakaa nyumbani wanapata mema. Wao walikuwa wanakaa pale tu nyumbani wakisema kwamba labda sisi tuangalie mali za baba yetu, tukae tu hapa nyumbani tuangalie angalie mali za baba yetu, tunaweza tukapata heshima. Kumbe heshima Haiji kwa kuingia kanisani tu peke yake. Kumbe heshima haiji kwa kukaa tu nyumbani mwa Bwana bila kumwamini Yesu Kristo. Lakini heshima yako inakuja baada Yesu Kristo kuwa Bwana wa maisha yako. Hapo ndipo utaona heshima yako inachipua. Wakaletwa vijana wote pale, wakaanza kuangaliwa. Samueli anazunguka zunguka, Bwana anamwambia sio yeye, huyu sio, huyu ana nguvu sana, hapana, sio yeye. Akauliza, kuna mtu ambaye bado amesalia? Wakaambiwa ndio, kamleteni. Wanampata Daudi, kijana mdogo ambaye amekaa machungani, amelia kwa muda mrefu akiwa machungani, ameteswa na dubu, ameteswa na simba na wanyama wakali, amepambana nao. Bwana, nataka nikwambie mchana wa leo, ndugu yangu mpendwa, Mungu atakufundisha vita ukiwa ndani yake. Mungu aweze kukufundisha vita ukiwa nje ya Kristo. Sana huko utafundishwa na shetani ukahaba. Ndio maana nataka nikwambie kwamba chagua fungu lililo jema leo. Yesu Kristo ni fungu jema. Daudi akaletwa pale, akapakwa mafuta na Samueli. Sema, Bwana akukutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wake. Nataka nikwambie nawe ndugu yangu uliye mahali hapa, Bwana anatamani akupake mafuta ya Roho Mtakatifu. Hatuwezi kwenda kuhubiri tu kwa kupata mkumbo. Hatuwezi kwenda tu tunakimbia kimbia eti tukaleta uamsho. Hatuwezi kuleta uamsho vijana kama ndani yetu tunakimbia na watu ambao hawajampokea Yesu Kristo. Lazima kundi lote liende likiwa sawa. Jeshi haliwezi kwenda ndani yake likiwa na wanajeshi ambao hawajavaa uniform za jeshi hilo. Bwana Yesu asifiwe. Jeshi letu haliwezi kusonga mbele kumpiga adui kama wote askari hatujavaa sare yetu moja, na wala hatuwezi kumshinda adui kwa sababu hatuwezi kumshinda adui kwa maana huku ndani kuna siri tunazoweka sisi, tuna ajenda zetu huku za ndani. Kwa hiyo tunapokuwa tuna ajenda za ndani, ambaye sio askari wetu anakwenda anatoa zile ajenda zetu kwa shetani, anampatia shetani ajenda zetu. Kwa hiyo kwa Kiswahili kingine hatuwezi kutoboa. Sana tutakuwa tukikaribia kufika tunakomea pale, hatuendelei, hatusongi, tunasimama. Tukikaribia kusogea hatuendi, tunasimama. Hatuendi kumpiga shetani wala adui mapepo haya kuomba, hatuombi. Na hata tukiomba ni muda mchache sana tutakuwa tumekata power. Kwa sababu gani? Ndani yetu huku kwenye hili kundi askari wote hawajapata mafunzo ya kijeshi. Lazima tupate mafunzo ya kijeshi wote. Ukiangalia hata kwa Daudi, anatumwa na baba yake kule vitani, nenda ukawaangalie ndugu zako kule vitani. Akaenda kule kutazama, vita imepamba moto mpendwa, jeshi limesimama, limeshikwa baridi, jeshi linatetemeka, shetani amesimama, analiogopesha kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alipofika pale, anamkuta jamaa mmoja anaitwa Goliati. Yeye ndiye amiri wa jeshi aliyokuwa nalo, amesimama analitukana jeshi la Mungu. Mungu wenu ni kitu gani? Mungu anakupatia jicho la ndani, jicho la kuona adui yuko wapi, adui anafanya nini wakati huu, adui anafikiri nini wakati huu juu ya kanisa la Mungu. Nataka nikwambie kwamba kanisa la Mungu hivi leo unapoona mafarakano ya dini yanaendelea, ni sawasawa na Goliati ambaye amesimama juu ya mlima ya ukingo, analiangalia kanisa la Bwana. Shetani analiangalia, anapiga kelele, anasema Mungu wenu yuko wapi? Mlikuwa mkihubiri zamani mikutano, saizi mbona mhubiri? Mlikuwa mkifanya maombi sana, mbona saizi hamfanyi? Huyo Mungu wenu yuko wapi? Nataka nikwambie ndugu yangu, Goliati amesimama kulisambaratisha kanisa kama jinsi alivyokuwa amesimama katika ile vita. Majemedari walikuwepo, lakini walikuwa wajua wafanye nini. Wakuu wa vita wote walikuwepo pale, viongozi wa vikosi vya majeshi ya vita walikuwepo pale, wamesimama, lakini hawajui wafanye nini. Wote wameshikwa baridi. Kanisa la leo sio kwamba wanagombania vyeo, sio kwamba sio wanagombania nini. Goliati amesimama, shetani amesimama, analichekecha kanisa. Aliangalia hili kanisa la aina gani? Ngoja nianze kuligawa vipande vipande, maana nitakapoweza kuligawa vipande vipande, hapa hakuna muunganiko tena, hakuna muunganiko, hakuna muunganiko, hakuna muunganiko wa kiroho. Maana Mungu anakaa katika umoja. Mungu akai katika vipande vipande. Mungu akai kwa vipande vipande, anakaa katika roho moja.
Sisi tuko hapa sote, lakini Mungu leo hii mchana anatuona ni mtu huyu mbele zake. Anatuona mtu mmoja. Kwa hiyo wewe ukiwa na manunguniko unasema huyu mbona yuko hivi? Huyu mimi simpendi, huyu mimi simpendi. Ndani yako lazima urudi ujichunguze. Kama kweli uko upendo wa Mungu, utakaa utulie chini useme hapana, imenipasa kumpenda ndugu yangu ili kusudi tumfight huyu shetani, tumwangushe na tuchukue mateka. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo ungependa uchukue mateka? Mchana wa leo ungependa uchukue mateka? Au umeshikwa baridi na wewe? Au unasikia baridi? Na kama unasikia baridi, Yesu yupo kukutia joto. Yesu yupo kukutia joto. Sikia, vita ikawa imepamba moto, wakamtisha, wakasema huwezi kupigana yule. Yule ni mtu mkubwa sana, tunamjua. Sisi wenyewe ona tumekaa, tumeduaa, hatujui la kufanya. Daudi akasema mimi tena tapambana naye. Kama Bwana ameweza kuniokoa na mikono ya dubu, ameweza kuniokoa na makucha ya simba, huyu nitamkata kichwa chake nami nitakitupa huko, ndege wangani wajilie misosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akasimama, wakampatia ngao aondoke aende akapigana yule mtu. Yule mtu akaanza kumtolea maneno makali, unanijia mimi kwa fumo, unanijia mimi sijui kwa kombeo, mimi nitakuja sijui kwa nini. Daudi ilikuwa tu anatulia, hataki kusikiza makelele za shetani. Kanisa la leo limekaa likisikiliza kelele za shetani, anasema nini? Baada tusonge mbele, tuandae mikutano mikubwa, maana saa inapokuja Yesu anasema kwamba nitaikuta imani duniani. Maana wakati huu ndipo Yesu anatakiwa aje aikute imani, aikute injili ikihubiriwa. Watu wanafia dhambini kwa sababu tumekaa tunajadili vikundi vya makanisa, kwa sababu tumekaa tunajadili mipango ya makanisa. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, inatakiwa tukae tumpige huyu Goliati, tukae tuangalie namna gani tunaweza tukaujenga ufalme wa Mungu aliye hai. Maana neno lengo lake yeye kutuokoa sisi ni kujenga ufalme wake. Ndio maana anasema kwamba sisi tu viungo katika mwili wa Kristo na tunafaidiana, lakini bado Roho anasema kwamba Roho kalama amezitoa tofauti tofauti, lakini kila kiungo kwa ajili ya kulijenga hili kanisa, kila karama kwa ajili ya kulijenga kanisa la Kristo. Anakuja kuliangalia kanisa lina nguvu sana, linaangusha ufalme wake. Sasa anachokifanya ni nini? Nikiwaletea mafarakano mtakuwa hamna nguvu, mnaanza kupigana nyie kwa nyie. Mkishapigana nyie kwa nyie, mimi naanza kupata mateka. Nataka nikwambie shetani mchana wa leo, najua kuzimu imesimama, imekasirika, imechukia, lakini mimi wasiangaliagi. Huwa kazi yangu ni moja tu nilionayo, kuangusha ufalme wa nguvu za giza. Sasa wewe unamtaka mtu mwenye nguvu dhidi ya dunia, sio nguvu dhidi ya unamtaka mtu ashuke mwenye nguvu ya kupambana hii nguvu ya hapa ulimwenguni, yani ya kupambana na mapepo, yani ya kupambana na wachawi, yani ya kupambana na kila aina ya kazi za shetani. Hiyo nguvu ndio unayoitaka wewe. Si usitake nguvu kutoka kuzimu, usikimbilie vitu vya kuzimu, maana hiyo vina majuto ndani yake, mwisho wa siku vinakupeleka jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usinione mimi saa zingine nashindwa kuhubiri, sio kwamba sihubiri kwa kupenda. Vita iliyoko kwangu ni kubwa, lakini mtu hawezi kujua kwamba huyu ana vita kiasi gani. Nataka nikwambie kwamba kuna Biblia zangu. Biblia ya kwanza ilichanwa katika kitabu cha Mathayo, nilipoambia nadhani nilikuta sura ya Mathayo imechanwa. Lakini kuna Biblia ambayo naitumia sana, nilikuta imechanwa katika kitabu cha Ufunuo. Yaani hapo huwa napenda sana kuhubiri mara zote. Ufunuo sura ya 21. No, sura ya 20. Huwa napenda kuhubiri sana. Lakini nilikuta na penyewe pamechanwa. Kama ukinizuia, bado Mungu ameweka kusudi. Huwezi kumzuia Daudi asiende kupigana na Goliati. Bado Goliati ataanguka tu. Ufalme wako, siri zako zote ninazijua. Kwa hiyo huna namna ya kunidanganya, huna namna ya kuniweka chini nikae. Nitakaa kwa kitambo, lakini baadaye nitanyanyuka tena. Nitasema mimi namtazama Bwana na nasonga kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Na ndio maana nataka nikupatie shauri kijana mwenzangu leo, lazima ukubali Yesu. Usikae tu kizembe. Sawa, baba yako umemkuta kwenye dini ameokoka, mama yako umemkuta kwenye dini ameokoka, sio wewe.
Sio wewe uliokoka. Usitembelee neema ya baba yako na mama yako. Kinachotakiwa leo, mkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu tuangalie kitabu hicho cha Mathayo sasa, sura ya 14 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimekuambia leo lazima uchague. Ufanye uchaguzi ulio sahihi. Usiache neema hii mpendwa, mahali ulipo popote pale unaposikia sauti hii. Wala usiache neema hii kupite bure. Ufanye uchaguzi mwenyewe. Usiende kushaurisha kwanza utoka hapa, eti ngoja nikamshauri kwanza baba yangu au nikamshauri kwanza mama yangu. Mama, eti nimesikia huko Yesu anaponya na anaokoa. Nataka uchague mwenyewe leo. Huyu binti kilichomponza, mfalme ameshatoa ahadi, amemwambia kwamba leo kwa sababu amecheza vizuri, mfalme anamwambia kwamba omba lolote unalotaka. Omba lolote sasa kwangu, hata nusu ya ufalme wake alikuwa ameahidi kumpa nusu ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba unapomwamini Yesu Kristo unaingizwa katika ufalme wa Mungu, Mungu mwenyewe. Huko kikaa huko hakuna nguvu ya giza inayokupata kukugusa kukutekenya tekenya. Sana ndio utakuwa unatekenya tekenya nguvu za giza, lakini hazitakutekenya tekenya wewe. Binti akichochewa na mama yake, ina maana mama yake alikuwa anamshauri. Kwa sababu gani? Roho sio kwamba alimchochea kwa nia mbaya. Neno la Mungu li hai na neno linaishi. Amen. Na maneno yetu huwa yanakaa. Kwa hiyo utakapotamka neno leo baya au zuri, usitegemee kwamba halitakuwa mbele. Lazima mbele litaenda litakaa. Ni kutokana tu jinsi ulivyolitamka na haukurudi kutubu. Hii inamkuta Yohana kwa sababu gani? Kuna wakati Elia ameita wale manabii wa Baali, akawaita pale akawakusanya, akamwambia leo nataka nione Mungu wenu na Mungu wangu, nani Mungu wa kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo kizazi chake kinatokea cha nabii kukata kichwa, cha Yohana kukata kichwa, kwa sababu yeye baada ya kuwaua wale manabii wa Baali alikimbia baada ya kusikia sauti ya Jezebeli akimtaka kwa muda aje yeye mwenyewe, afu akasema kichwa chake, yani akamtangazia kabisa kichwa chake nitakikata. Amen. Sasa kwa sababu ameshaondoka na ile neno la Mungu liko hai, bado linaendelea kuishi na ametamka ni tamko lipo, lazima mtu akatwe kichwa. Kwa hiyo alipokimbia baadaye unaona kwamba hakuendelea tena kuishi, si alitwaliwa na Bwana, sio? Sasa Yohana anakuja kulipa deni la Elia. Ilikuwa ni lazima, kwani asingeomba ufalme yule mtoto aombe nusu ya ufalme? Kwani asingeomba chochote kwa mfalme, mfalme angempatia? Si angempatia? Lakini kwa sababu iko kesi na hii kesi bado iko mahakamani, haijafutwa bado, ni lazima mtuhumiwa akamatwe kwa hali yoyote ile. Na ndio maana ukisoma katika kitabu hiki cha hizi nyaraka za Yesu za Injili, kuna sehemu anasema wengine wanakuita Yohana, wengine wanakuita Elia, lakini Biblia Yesu sehemu nyingine anasema kwamba Elia alishakuja mkamtenda mlivyotaka. Ina maana Yohana alikuja akahubiri ile Injili. Baada ya kuhubiri, unaona walimkamata wakamkata kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatoa hapo, anasema Elia alishakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkamata wakafanya nini? Wakamkata kichwa. Kwa hiyo wewe leo katika lango lako hilo asitokee wa kukatwa kichwa. Nataka uwe hai na familia yako iwe hai, lakini haya yote utayaleta kwa kumpokea Yesu Kristo. Akishaingia ndani mwenu, akishakaa kwenu, utamuona hata katika masomo yako. Hutakuwa tena mtu wa jameni mnisaidie maombi. Unataka tena maombi, maana Roho wa Bwana yuko ndani yako. Yeye atakuhimiza kuomba, atakwambia hapa kuna hatari, omba. Nataka nikasema ushuhuda wa mwisho kipande. Unajua wakati mimi nimeokoka nilikutana na changamoto, majaribu sana, hayana budi kutokea. Lakini jaribu lako Mungu analeta kwa staili gani? Anakuonesha nini? Anakupima nini? Hata huyu Daudi alipokuwa kwa kupambana na dubu, alijua kabisa Mungu, one day mimi huyu mtu huyu nitampeleka akatengeneza ufalme wangu, maana hawa wote wafalme wameshindwa kusimamisha ufalme. Sasa ngoja nianze kujitengenezea mapema, huyu Daudi atasimama pale katika ile kusudi atengeneze. Nikiwa nimeokoka, nilikuwa naishi kwa ndugu zangu Musoma. Mama yangu mdogo alikuwa ameniachia nyumba, amesafiri. Alipokuwa amesafiri, mle ndani kumbe kuna vitu vya kusafiria, passport za nje ya nchi. Zile passport zikawa zimepotea. Mimi sijui, ni mtu wa kulala, naamka naenda kazini. Naingia nalala naenda kazini. Sasa matokeo yake niko kanisani, ilikuwa ni ibada ya Jumapili, maana ilikuwa na tabia ya kufunga Ijumaa, Jumamosi nafunga Jumapili. Mpaka Jumapili yote nakuwa nimefunga tu masaa 12. Wakaja wakanifuata kanisa wakaniambia kwamba umeiba vitambulisho vya mama yako vya kusafiria nje ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mimi eti twende wanakuita. Nikawa nimeondoka, tumeenda pale nyumbani, kumbe wao wameshatangulia kwa mganga. Wameenda kuangalia kwanza kwa mganga. Shetani ana hila. Shetani hataki utoke hapo ulipo. Nataka nikwambie kwamba wewe amua leo moyoni mwako, amua tu. Mungu yupo tayari kwa kukusaidia. Yaani uamue tu mwenyewe live kwamba mimi naamua leo kumkimbia Yesu Kristo, litakalokuwa na liwe, na liwezi kuwa lolote baya ikiwa Mungu yuko juu yako. Biblia inasema kwamba Mungu akiwa juu yetu, ni nani aliye upande wetu kupigana na sisi? Nani anayesimama? Mungu akiwa upande wetu, nani anasimama juu yetu? Hakuna anayesimama juu yetu. Nguvu za giza haziwezi kusimama juu yako. Zitasimama juu yako kwa sababu wewe uko kwenye dini ya baba na mama. Nikaenda kesho yake akaniambia kwamba twende kesho ujiandae twende kwa mganga. Ilikuwa ni ibada ya jioni. Nikatoka nikaenda nyumbani nikawasikiliza ndugu zangu, akaniambia kesho asubuhi jiandae twende kwa mganga. Nikasema mimi nimeokoka maskini wa Mungu. Yeye nitaendaje kwa mganga sasa? Naanzaje kwenda kwa mganga? Roho Mtakatifu akaniambia kwamba usiogope. Kama hauna Yesu ndani yako, wako watu wamekuwekea mitego. Rafiki yangu wanahitaji kukumaliza katika hiyo elimu yako. Unasoma huku chuo, unasoma sekondari, lakini wanaangalia kwamba yule wako wenzako wanaangalia tu kwenye dira zao. Wanasema yule mtoto fulani yule ndiye atakayekuja kuiokoa ile familia. Wanaangalia, subiria kwanza asogee sogee, subiria kwanza asogee sogee. Mwisho wa siku tutasikia tu tayari ameshaanguka chini. Maana kwa sababu hauna Yesu, wamepanga mitego wakijua kwamba wataiangamiza familia yako kupitia wewe. Unaona hata kipindi cha nani? Cha huyu kijana mwingine anaitwa Yusufu. Yusufu ndugu zake wanamwekea mitego, wanamuuza, lakini hawakujua kama Yusufu ndiye anaweza kainua familia yao. Hivyo hivyo ulivyo, unajidharau, ndugu zako wanakudharau, wewe ndio unatakiwa uinue familia yako. Umemwacha wapi Yesu? Unamuonaje huyu Yesu mchana wa leo? Huwezi kuinua familia yako bila kuwa na Mungu. Huyu Mungu ndiye anatupatia maarifa na akili za kupata utajiri. Sasa unajiweza kujiona kwamba mimi sijasoma, mimi nipokomea ni hapa hapa. Uwezo Mungu aliyoweka ndani yako ni mkubwa sana. Acha tu uwezo wa elimu darasani, acha tu maarifa haya mengine, lakini kuna kitu ambacho kipawa amekiweka ndani yako, shetani amekifunga kisionekane, ukaleta fursa kwa ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Amefunga asije akaona fursa, ndugu zako akaona fursa kwako. Kwa hiyo ndugu zako watakuwa wanatoa, huyu ni wa kawaida, huyu ni wa hivyo hivyo, tushaga mkatia tamaa. Wewe sio ukatiwa tamaa. Mwambie leo shetani hivi, mimi sio ukatiwa tamaa, ninainuka na familia yangu itakuwa nyuma yangu, mimi natangulia mbele yake. Lazima tufike hatima yetu. Haleluya! Lazima ufike hatima yako, huwezi kukomea nyuma. Umefanya biashara au unafanya kazi au unasoma shule, cheki, unapopiga hatua ukiangalia nyuma unakuta shetani ameshafuta nyayo zako, ameshafuta mafanikio yako, ameshafuta kile unachokitafuta. Inabaki unahangaika tu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Kwa sababu gani? Huyu Yesu hajaingia sasa kuanza kumiliki mpaka uchumi. Ina maana Yesu akiingia kumiliki uchumi, tutaanza kuyaona na matunda yetu. Sehemu nyingine anasema kwamba mmepanda mbegu nyingi, mmevuna vichache. Kwa sababu gani? Huku Yesu hayupo kwenye vingi. Tunawekeza mali nyingi, tunachukua mitaji yetu tunaweka, tunachukua vitu vyetu tunaweka, tunasema kwamba tutapata. Wazazi wengine wanachukua fedha nyingi wanawekeza kwa watoto wao kwamba asome aiokoe familia, lakini sio matarajio ya mzazi yanayokuja kutokea baadaye. Ina maana matarajio yanayokuja kutokea baadaye yanakuwa ni asi, sio chanya. Mzazi mpaka anatamani kunywa sumu. Wengine wazazi wanapandisha pressure, maana mzazi amejitabisha, amewekeza fedha zake kwako, lakini matokeo yake wewe unabeba ujauzito unaenda nao nyumbani. Ni kwa nini? Tumepanda mbegu nyingi na tumevuna vichache. Kwa sababu hiyo basi Yesu Kristo hajahusika katika upandaji wetu, lakini kama Yesu angehusika katika upandaji wetu, angeanza na sisi kwanza, ambao niseme kwamba nini? Ni shina, kisha likaja kwa matawi. Ina maana matawi yangeweza kutoa matunda.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiangalia matawi hayana matunda, shina limesimama linalia, limepigwa na mawe mpaka limekauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo nataka nikwambie, angalia kwanza jinsi unavyoenenda. Shetani unapanda yanaharibu, unaweka yanaharibu, unafanya hivi anakuja anapita anavuruga. Mchana wa leo hawezi kuvuruga tena ukimwamini Yesu Kristo. Lakini nachotaka kwanza, cha kwanza umwamini Yesu. Biblia inasema akaona vitabu vimefunguliwa. Hapo ndipo napotaka mimi. Vitabu vimefunguliwa viwili vikubwa hivi viwili, na kitabu kingine kikafunguliwa. Ina maana kuwa kuna kitabu cha matendo na kitabu cha uzima milele. Sasa basi, ndio maana nimetangulia kuambia matendo yetu hayatupeleki mbinguni. Hatuhesabiwi haki kwa njia ya matendo, bali tunahesabiwa haki kwa njia ya imani, na imani yenyewe ni kumwamini Yesu Kristo. Hatuhesabiwi haki kwa kupokea mafuta au vitambaa ya upako. Sawa, utapokea uponyaji leo, lakini roho yako itakuwa wapi mwisho wa siku? Mwisho wa siku kama hujampokea Yesu Kristo ni jehanamu. Biblia inasema kwamba katika huo mstari wa 15 anasema na iwapo mtu yoyote hakuonekana na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Alitupwa katika ziwa la moto. Leo ni zamu yako kukubali, sio kuandikwa kwenye dini. Nikawa najifikiria nikasema kwamba mbona sisi tunakuwa tuna watoto wetu majumbani tunapowapeleka shule, mbona sisi hatuandikwi kama wanafunzi? Kumbe sisi hatujasajiliwa kuwa kama wanafunzi. Sisi ni kama wazazi tunaojulikana na mkuu wa shule kama mzazi wa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hatujulikani kuwa kama mwanafunzi. Na katika ufalme wa Mungu na penyewe ni hivyo hivyo. Unaposajiliwa wewe au wanaposajiliwa baba yako katika kitabu cha uzima milele hapa, na endapo mtu yoyote jina lake alikuonekana limeandikwa hapo, ni kwenye ziwa la moto. Hapo ausajiliwi wewe na baba yako, au ingii kwa tiketi ya baba yako, au ingii kwa tiketi ya mama yako, kwa kuwa amesajiliwa. Unaingia wewe kama wewe. Kwa hiyo wewe unao uamuzi wa kuchagua leo kwamba nimkubali Yesu au nisimkubali Yesu, niende jehanamu au niende uzimani. Unachagua hapo. Ni njia mbili tu zimewekwa. Nikajifikiria sana, jibu likaja likasema, wewe kwa sababu unakuwa hausomi, wewe sio mwanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi ndiye anahusika huku kusajiliwa kwenye attendance. Mwalimu atakapoingia darasani, hata kusoma wewe mzazi, atasoma kwanza mtoto jina lake. Kama unaitwa Samweli, ataitwa kwanza Samweli na ubini wake, ubini unafuata. Aitwi baba wakaunganisha pamoja kwa au aitwe baba kwanza, au yani anataka kwanza ni mtoto kwanza, wewe kwanza usajiliwe, wewe usajiliwe. Na endapo jina lako alikuonekana katika kitabu cha uzima wa milele, au endapo jina lako alipo shuleni, kama alipo huko shuleni, wewe sio mwanafunzi wa shule husika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utachagua pa kuelekea. Sisi wazazi watu tunashuka kwenye vikao tu vya watoto wa shule. Wazazi mnaitwa njooni, kuna kikao cha mnashirikishwa pale, mambo mengi yanayoendelea basi. Lakini anayehusika pale anayepata sufuri ni mwanafunzi, anayepata vema ni mwanafunzi. Mchana wa leo ndio maana nimekuambia kabisa ni kuchagua. Hakuna njia nyingine ambayo unaweza ukaenda mbinguni, au kwa matendo yako kama tulivyowahi kusema, au kwa njia yoyote ile, isipokuwa ni kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ni Bwana yetu, ambaye Mungu anamtoa kuwa sadaka takatifu, ambayo hiyo sadaka inakuja kumnunulia mataifa watu wake, na ikiwemo pamoja na wewe. Lazima Yesu Kristo amemwaga pale damu yake, akasema lazima kuna mtu Kigoma mmoja ataokoka kwa hii damu. Leo ni zamu yako. Usijiangalie angalie, usijimwangalie mwenzio. Nataka nikwambie kwamba hata katika kitabu cha nabii Isaya, kuna huyu nabii anataka kufa. Isaya anapeleka taarifa, anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa. Yeye akwanza kuangalia, hapa kuna mke wangu hapa, unajua tena, unajua ugeni ukija kama hivi tumekuja mahali hapa, sio? Huyu ni mchungaji wa mahali hapa na familia yake iko hapa. Sasa ugeni uliokuwa umekuja, yule ni nabii mkubwa amekuja kuleta ujumbe kwa mtumishi wa Mungu Hezekia, anataka kufa. Neno la Mungu nasema kwamba akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako utakufa.
Yeye akaanza kuangalia eti watu wote hawa, hivi mimi kweli nipige goti nianze kumlilia Mungu eti nitengeneze mambo yangu? Alijiangalia yeye kama yeye. Ndio maana anasema kwamba wewe usimame kama wewe, usimwangalie baba yako kwamba yuko kwenye dini gani. Uchaguzi ulionao ni wewe saa hii. Usimwangalie mama yako atakuelewaje, kwamba usipompelekea kichwa cha Yohana, yeye atakutazama vipi? Hata kutazama vyovyote vile. Maadamu naye Yesu Kristo, kubali kuvunja maagano yale ya familia, uingie katika familia njema. Hii ni familia ya Yesu Kristo ambaye inakufanya kuwa kuhani na mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba akageuka ukutani, akaanza kumlilia Mungu. Kwa hiyo leo mpendwa, inatakiwa tugeuke. Mimi mwenyewe nitageuka leo, nitaangalia ukutani, sijihesabii haki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe inatakiwa ugeuke, uangalie ukutani, usijihesabie haki. Umeingia humu, umetufuata tu kwa kupata mkumbo. Nataka nikuambie leo, usio unatembea kwa kupata mkumbo. Kama huwezi kutembea na hili kundi la Injili, bora ukae pembeni. Lakini tunataka watu ambao wanamfuata Yesu Kristo kweli kweli. Maana nataka nikwambie kuna sehemu zingine tunaendaga ni ngumu mno. Ngumu mno na zina vita kweli kweli. Sasa wewe kama hujampatia Yesu Kristo maisha yako, si tutaenda kwetu tunapigwa tu. Tunaanza na kazi ya kukuombea wewe. Maana nguvu za giza nazo tukizikurupusha huku, zitafuta aliye dhaifu kwenu, anaingia humo, shetani anakaa humo. Kwa sababu tulimtoa kwa watu wake huku, na anajikalia humo, mnakuwa mnatembea naye kwenye mkesha mnaye, mkenda anaanza kutoa na unabii sasa. Anaanza kuwa na tabia msiende sehemu fulani, anawazuia msiende. Pepo huyo kwa jina la Yesu leo atoke. Tunataka kazi ya Bwana iende mbele. Sisi atoe kanisa lilale. Vita imeisha simama. Goliathi analitukana kanisa la Bwana. Sisi tusimame tushike kombeo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuchukue mateka. Lazima tuchukue kile kilichoachwa kwenye kambi ya Washami. Hatuachi kitu chochote. Lakini hatuwezi kuacha kitu chochote tukiwa tuna nguvu ya Bwana ndani yetu. Roho Mtakatifu kama tumemwacha pembeni, hatuwezi kuchukua mateka. Lazima tutachukuliwa sisi mateka. Na kama tukishindwa kuchukuliwa sisi mateka, itafika mahali tunasimama. Hatuendi. Tukisema tunamtaka Bwana kweli, shetani aseme kweli kweli wanamtaka Bwana hawa. Hawa vijana kweli wamezamiria. Kweli wanasonga pamoja. Sio kwamba tunakuwa watu wenye nia mbili, wenye kugeuka geuka, kushoto hatuendi, kulia hatuendi. Lakini tunakuwa tuna watu wenye kufuata mkumbo. Nataka nikwambie mchana wa leo mpendwa, hakuna kufuata mkumbo. Tunaondoka, leseni zetu tunazirenew. Wale ambao wanataka leseni mpya tunawakatia hapa hapa leo. Kama uko tayari, hebu simama. Simama. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Fanya uchaguzi leo. Saa hii niliyokuambia ni ya kwako. Unamwona yule tajiri akatamani kutuma watu wakapeleke habari njema kwake. Lakini hata yeye mwenyewe anatamani kutubu akiwa kwa kuzimu, jehanamu. Lakini haiwezekani. Saa iliyotolewa ni hii tu tulionayo ambao tuko hai. Kule kuzimu hatuendi kutubu, wala jehanamu hatuendi kutubu. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Hakuna kutubu tena. Hakuna kutubu tena. Naomba upite hapa mbele. Sote tupite hapa mbele. Naenda kuomba kwa ajili ya wote. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Maisha yake mchana huu wa leo, leo saa hii anahitaji kumpatia Yesu maisha yake. Anahitaji kumpatia Yesu maisha yake. Basi tukaombe.